Amen. Wapendwa, leo naingia katika sehemu ya tatu ya somo wiki mbili, leo ni ya tatu, ambalo linasema namna mbalimbali ambazo Mungu husababisha miunganisho yake ya kimungu. Namna mbalimbali. Kwa hiyo tumepitia namna mbalimbali, leo ni sehemu ya tatu, it's part 3. Na tunaendelea na huu mfululizo wa hili somo kuhusu namna mbalimbali ambazo Mungu husababisha miunganisho yake ya kimungu ili kutupeleka kwenye hatima zetu. Of course ni miunganisho ambayo inatupeleka kwenye hatima zetu. Sasa namna ya kwanza ambayo tulijifunza ile Jumapili ya kwanza ilikuwa ni miunganisho ya kimungu katikati ya shughuli za maisha. Na hapa tulikuwa tukizungumza jinsi ambavyo Mfalme Sauli alivyokuwa amewekwa katika ufalme kuwa mfalme wa kwanza katika Israeli. Tunakumbuka ilikuwa ni katika safari za kutafuta punda wa baba yake. Kwa hiyo katikati ya shughuli za maisha Bwana akamuunganisha na Samueli, akampaka mafuta kuwa mfalme. Jumapili iliyopita nikazungumza kipengele kingine cha pili kinachosema miunganisho ya kimungu kupitia maelekezo maalum ya kimungu. Hayo nikaona tu kwamba mtu hakuna yoyote aliyekuwa na shughuli, lakini kikubwa sana ni Samueli alikuwa akimlilia Mungu kwa ajili ya Sauli ambaye alikuwa ameshakataliwa. Mungu akampa maelekezo maalum, akamwambia usiendelee kulia, inuka, nenda, kaa, mpake mafuta Daudi. Kwa hiyo hapo tuliangalia jinsi Daudi alivyokuwa mfalme wa pili wa Israeli. Leo tuna mada nyingine ndogo ambayo na yenyewe ni mfululizo wa wafalme. Leo tutaangalia mfalme mwingine kwa staili nyingine na yeye alivyoingia katika ufalme, na huenda nikawa leo ninamaliza kuzungumza wafalme alafu nikaanza kuzungumza event zingine katika Biblia. Nimeona nimalizie na hii series. Nilikuwa nimepanga ningeisema mbele huko, lakini bado nimeonyeshwa kwamba niendelee tu na mfululizo wa wafalme, tuone kitu kile kile cha wafalme lakini wameingia kwa namna mbalimbali. Sasa leo mada ya leo, mada ndogo ya tatu ambayo naifundisha leo inasema miunganisho ya kimungu ili kutimiza mpango kamili wa Mungu. Huyu mfalme nitakufafanulia vizuri, lakini kuna miunganisho mingine Mungu anaileta katika namna ya kutimiza mpango wake. Mungu anakuwa na mpango wake katika maisha ya mwanadamu. Sasa kwa sababu huo mpango wako umeenda sambamba na mpango wake, Mungu anaamua kusimama kuhakikisha huo mpango unatimia kwa njia ya kuunganisha pia na watu wengine ambao wanakupeleka. Katika mada hii ndogo tutajifunza jinsi mfalme anaitwa Yoashi, jinsi Yoashi alivyokuwa mfalme wa saba katika Yuda. Huyu tunarukaruka na nitakupa maelezo machache ili tuendelee vizuri katika hili swala la wafalme. Huyu alikuwa ni mfalme wa saba katika Yuda. Sijasema katika Israeli, na nitakupa sababu. Sasa baada ya Israeli kuwa imeanza kutawaliwa na wafalme, by the way, wafalme walianza kutawala katika Israeli miaka 1200 kabla ya Kristo. Around miaka 1200 kabla ya Kristo. Kwa hiyo miaka 1200 kabla ya Kristo kukaanza kuwa na utawala wa wafalme katika Israeli. Sasa baada ya kwamba wameanza kutawaliwa na wafalme, kuna wafalme watatu tu ambao walitawala Israeli iliyoungana pamoja, yaani kabila zote 12 za Israeli zikiwa pamoja. After Israel began to be ruled by the kings, three kings ruled the united Israel. So only three kings ruled. Ni wafalme watatu wakatawala. Wa kwanza ni Sauli. Tulishasema mfalme wa kwanza alikuwa Sauli. Yeye alitawala watu wote 10, yani makabila yote 12 ya Israeli. Huyu ni mwana wa Kishi kutoka katika kabila ya Benjamin. Yeye alitoka katika kabila ya Benjamin. Wa pili ni Daudi mwana wa Yese, Ambaye ndio tulijifunza wiki iliyopita. Yeye alitoka katika kabila ya Yuda. Na kwa taarifa yako, ukoo wa Yuda au kabila ya Yuda walishatabiriwa na baba yao Israeli wakati anawabariki wakiwa kule Misri. Akasema, katika wewe Yuda hakutakuwa na ukame wa wafalme, wafalme watakuwepo daima. So it was God's plan to have kings in the tribe of Judah. Na kwa kutumia Israeli mwenyewe baba wakati anawabariki. Huyu Yuda alikuwa ni mtoto wa nne. Na kwa hiyo kwa mara ya kwanza sasa tukamwona Daudi anawekwa mafuta wiki iliyopita. Kwa kweli ilikuwa pia ni kutimiza lile ambalo Mungu alikuwa amelikusudia. Na kutoka katika kabila ya Yuda akapatikana Daudi. Baada ya Daudi alifuata kutawala Suleiman au Solomoni. Kwenye Kiingereza wanasema Solomoni, mwana wa Daudi wa kabila ya Yuda pia. Kwa hiyo mtoto wa Daudi Suleiman akashika madaraka. Yeye sijamzungumza alivyoingia, lakini alichukua madaraka ya ufalme baada ya baba yake. Kwa hiyo hawa watatu, Sauli, Daudi na Suleiman, ndio wakatawala the United Israel, the United Republic of Israel. Wakawa wametawala hawa watatu. Baadaye Israeli ikagawanyika katika falme mbili, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Ufalme wa kaskazini, the Northern Kingdom, ikaitwa Israel, waka maintain jina la Israel. Kwa hiyo wakawa wanaitwa ufalme wa Israeli, Israel Kingdom. Na ufalme wa kusini ukachukua jina la Yuda, Judah Kingdom. Kwa hiyo ambao tunaweza ukiona Biblia inasema ufalme wa kaskazini, ufalme wa kusini, inazungumzia kaskazini ni Israeli, kusini ni Yuda. Mara nyingine inataja tu mfalme wa Israeli, unaweza kufikiri ni Israeli yote, kumbe inazungumzia mfalme wa kaskazini. Kwa hiyo waligawanyika katika kipindi cha mtoto wa Suleiman anaitwa Rehoboam. Alafu unajua very very interesting, japo kwa hiyo story sijawafundisha. Wakatoka wazee wakamshauri, aliwafuata wazee wakamshauri kuhusu kodi. Kuna watu walianza kulalamika, bwana, unajua ufalme huu, unajua si wafalme walikuwa wameambiwa mfalme atakuwa anawatoza kodi. Sasa wakaanza kulalamika wana wa Israeli, bwana, sasa kodi imekuwa kubwa sana kama wewe unavyolalamika kwamba kodi katika nchi imekuwa kubwa, basi ndio hivyo. Sasa wakati wanalalamika, akawafuata wazee Rehoboam, akamwambia wazee, hivi mnashauri vipi kuhusu kodi? Wazee akamwambia, bwana, wasikilize hawa watu, punguza. Kijana Rehoboam akaona hawa wazee hawa wamepita na wakati, akawafuata vijana. Akamwambia, vijana wenzangu, nyewe mnasemaje? Eti kodi ipunguzwe isipunguzwe? Ase tena ongeza, tena waambie hivi, kama baba alikuwa anawang'ata kama nini sijui, kama kwa mijeredi, mimi nitawang'ata kwa nge. Kwa hiyo ongeza volume, piga tena cha juu zaidi, kodi ni lazima walipe. Alipoamua tu kufuata ushauri wa vijana, ndio maana mambo ya ushauri haya. Amefuata ushauri wa vijana, akaingia chaka. Watu akasema haiwezekani, wengine akasema hatuwezi kuendelea kutawaliwa na mfalme mpuzi namna. Ndio ikagawanyika Israel, makabila 10, fikiria. Yakamwambia sasa tunakuachia kabila kako tu, Juda. Bahati nzuri bwana, wale wa Benyamini nao, wale ambao walikuwa ndio walitoa mfalme wa kwanza, wakasema sisi tutaungana na Yuda. Kwa hiyo zikabaki kabila mbili tu zikatengeneza ufalme wa Yuda. Makabila 10 yakatengeneza ufalme wa Israeli. Ndivyo ilivyogawanyika. Sasa hiyo story It's not my story today, lakini wewe elewa tu kwamba ufalme wa Israeli uliundwa na kabila 12, 10 tribes ndio they formed the Israel kingdom. Na makao makuu ya hii Israeli yakawa Samaria. Mara nyingi utasikia wafalme wa Israeli walikuwa kule Samaria. Samaria, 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 Samaria. Kwa uchache walikuwa wanakwenda Shekemu pia, lakini mara nyingi makao makuu yalikuwa ni Samaria kwa wafalme wa utawala wa kaskazini. Na Samaria iko katika kabila ya Manase. Ukitoka Yuda pale juu kidogo kuna Benyamini. Nilishawapa ramani, wale ambao wana interest wakaangalia ramani. Kuna makabila yamepewa maeneo ya kutawala. Yuda ilikuwa karibia kabia na Yerusalemu. Yuda na Benjamin, Yerusalemu ilikuwa katikati ya Yuda na Benjamin. Na actually ilikuwa upande wa Benjamin. Lakini walivyoanza utawala wa kabila ya Yuda au utawala wa Yuda Kingdom, Judah Kingdom, wakaifanya Yerusalemu kuwa makao makuu. Na ikawa kama vile iko upande wa Yuda. Kwa hiyo sehemu zingine watakwambia Yerusalemu iko upande wa Yuda, wengine watakwambia Benjamin, lakini iko mpakani mwa Benjamini pamoja na Yuda. Sasa hawa wawili ndio wakabaki wakatengeneza hapo katikati yao pale Yerusalemu ndio ikawa mji mkuu. Sasa pale juu ya Benjamini, juu yake kuna Ephraim. Alafu juu zaidi kuna Manase na huko mengine huko juu. Sasa pale juu ya Benjamini, Ephraim ilikuwa ndio, kama unakumbuka habari za Shilo, kule ambako makuhani walikuwa wanakaa. Ngoja tu nikupe historia. Wana wa Israeli walipofika wakapewa kila watu eneo lao. Lile hema lile la walilokuwa wanatembea nalo la kumwabudu Mungu liliwekwa katika kabila ya Ephraim, likawa pale Shilo. Na ndio maana unamkuta Eli kuhani akiwa yuko Shilo, anaingia hekaluni. Lilikuwa ni hekalu kabla halijajengwa la Suleiman. No, wakati huo walikuwa bado wanaendelea hata Samuel mnakumbuka, chini ya Eli wakiwa hekaluni. Wakati walijajengwa hekalu ile ambalo ni la Suleiman, ni ile hema ile ya kukutania lilikuwa linakaa pale katika kabila ya Ephraim, maeneo panaitwa Shilo. Sawa wapendwa? Kwa hiyo na jiografia mwe mnazisoma, unajua unaweza ukafikiri mambo ya Biblia kama ya kufikirika fikirika. Jamani, na hiyo miji ipo. Mengine yamebadilika majina, mengine hapo. Kwa hiyo kifupi tu hapa nilikuwa nakwambia Israeli wakawa 10 pamoja, wakawa wana mji wao unaitwa Samaria, ndio mji mkuu. Yuda, ufalme wa Yuda wakawa wawili, Benjamin pamoja na kabila ya Yuda wakawa na makao makuu yao pale Jerusalem. Sasa kuna kitu ambacho kingine huwa hawakielewi watu. Jamani, leo nafundisha kabisa. Leo ni mwalimu kama utafikiri, yaani najihisi kama niko theological training. Iko hivi. Mara nyingi huwa hamuoni kabila ya Yusufu. Nilishawahi kufundisha hapa. Huwa hamuoni kabila ya Yusufu walipewa wapi? Sawa eh? Wakati wakiwa kule Misri, Israel alisema naomba hawa watoto wako wawili Manase na Ephraim waitwe kwa jina langu. Kwa hiyo kimsingi Yusufu alikuwa anawakilishwa na makabila mawili, Ephraim pamoja na Manase. Yaani alipata eneo kubwa kuliko, alipewa upendeleo. Unajua Yusufu ndio aliwasaidia familia yao. Sasa alipewa yeye, watoto wake ndio wakapewa urithi. Lakini kimsingi unaweza ukasema basi hao ndio walitengeneza kabila ya Yusufu. Sasa unaweza ukajiuliza mbona wawili alafu tena ina maana alitekewa ya makabila 13? Kabila la Lawi waliambiwa hawana urithi wa ardhi, wakaambia nyie mtatawanyika, mtapewa miji katika kila kabila. Sasa ndio maana tunamkuta huyu Lawi Eli akiwa yuko kule Efraimu Shilo, na hata Samueli ni kabila ya Yuda kimsingi, lakini anaonekana yuko kule. Wengine wanamuita kabila ya Efraim.
Lakini kimsingi ni kabila ya Yuda. No, ni kabila ya Lawi, samahani, ni kabila ya Lawi. Ni kabila ya Lawi. Kwa hiyo Walawi unaweza kukuta wanatajwa katika kabila yoyote, wenyewe walikuwa scattered all over the country. Kwa hiyo ndio maana hiyo namba inabaki 12, pamoja na kwamba waliongeza watoto wawili, unamchomoa Lawi, unampa kote. Jamani, nafikiri sasa hiyo inatosha background hiyo. By the way, niliwaambia nitaanza darasa la theological training, si ndio? Very soon. Na nitawaeleza Jumapili. Very soon nitaanza darasa la theology. Ndio tunakula hivi vitu. Maana kuna watu wanafikiriaga tu ni vitu vya kufikirika fikirika tu, jamani, elimu nayo. Haya. Israeli kule juu kaskazini walitawaliwa na wafalme jumla 19 kabla ufalme haujaisha. Wafalme 19 kutoka kabila mbalimbali na hasa kutoka katika koo mbalimbali au familia mbalimbali 9. Kuna wakati ufalme huyu akarithi mtoto wake, kuna wakati yeye hata uwezo ukashangaa baadaye hata jemedari wa vita alikuwa anaweza akawa mfalme, mangine hata tu ni mtu sijui amefanya nini, ni mtumishi, kwa mfano Rehoboam alikuwa mtumishi. Ndio alikuwa mfalme wa kwanza katika kabila za Israel. He was just a servant. Wala hakuwa na historia ya ufalme. Anyway, nikwambie tu kwamba kabila zile 10 zilitawaliwa na watu wafalme mbalimbali 19. Bahati mbaya wafalme wote walikuwa wabovu. Wote hawamchi Mungu. Sio topic yangu leo. Yuda ilitawaliwa na wafalme 19 pia. Lakini kuna malkia mmoja pia alijichomeka, ndio story ya leo. Kuna malkia mmoja alijichomeka akawa mfalme na yeye. Sasa si hivi mwanamke anamuita mfalme au anamuita nani? Malkia. Kwa hiyo walitawaliwa, ndio maana nasema wafalme kama kings, not queens, kings 19 plus one queen ambaye utata uliopo ni kwamba ule mtoto alikuwa ni binti wa Ahabu, yule mtata na Yezebeli. Anaitwa Athalia. Nitazungumza habari zake leo. Huyo mdada alikuja akaolewa huku na mfalme mmoja wapo. Katika mambo ya kuoa tena akamuoa mtoto wa Ahabu, ufalme wa kaskazini ule, akamleta Yuda. Sasa huyo alikuja kuwa mwiba sana yule jamaa, yule mama mtata kweli. Akaamua kujipa ufalme yeye, Athalia. Najua huwa hazungumzi sana, watu wengi hawamjui. Sasa ukimhesabu na huyo, basi tutasema ilitawaliwa na wafalme 20. Lakini wanathiolojia wengine watu tunasema walikuwa na wafalme 21. Wa mwisho kabisa ni Yesu ambaye ufalme wake hauna mwisho. Alitoka kwenye kabila ya Yuda. Kwa hiyo ukimhesabu na Yesu 21. Hawa 20 walikuwa na ukomo wao. By the way, ukomo wao, ufalme uliisha katika Yuda mwaka wa 586 kabla ya Kristo. Baadaye hapo kilipita kipindi cha ukimya, hata Yesu, hata Mungu akawa haongei. Mnafahamu ile miaka 400 ya ukimya mpaka Yesu akaja kuibuka tena kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo ufalme ulikoma katika Yuda mwaka 586 kabla ya Yesu Kristo, na ilikoma wakati taifa lilipotekwa na Babeli kwenda utumwani. Ndio ulikuwa mwisho wa ufalme. Baada ya hapo waliporudi wakawa wanakuwa Israeli inakuwa ni jimbo la dola zilikuwa zinatawala, wakawa hawana tena ufalme. Kwa hiyo kings stopped almost miaka 586 kabla ya Yesu Kristo. Sawa jamani, eh? Ndio na leo nafundisha taratibu kidogo na muwe mnaelewa na hivi vitu. Nataka nifundishe kama mtumishi wa Bwana Nehemia. Nehemia anaongeaga taratibu lakini vinaingia vitu. Sasa na mimi namuomba Mungu niwe na uwezo wa kufundisha taratibu mara nyingine.
Nafikiri mmenielewa sasa, eh? Ukitaka kwa habari ya Israeli wenyewe, ufalme wao ulikoma mwaka 720 kabla ya Yesu Kristo kuja. Mapema walitekwa na mfalme wa Ashuru na wakasambaratishwa. Kuanzia hapo hawakuwa na wafalme tena. Sasa hizo ni historia. Haya, tuachane na historia sasa. Nimalizie na hiki ambacho ni cha muhimu. Wafalme sita sasa waliotawala katika Yuda. Wafalme sita kabla ya Yoashi. Tumezungumza wafalme watatu katika Israeli iliyoungana, lakini baadaye sasa wakaanza kutawala katika Yuda. Rehoboamu nimeshasema, yule kijana ambaye alisikiliza ushauri wa vijana wenzie na ndio ikagawanya Yuda pamoja na Israeli. Kwa hiyo Rehoboamu mwana wa Suleimani, baadaye alifuatia Abia mwana wa Rehoboamu, akafuatia Asa mwana wa Abia, akafuatia Yehoshafat mfalme mzuri sana mwana wa Asa, lakini akafuatia Yehoram mwana wa Yehoshafat, akafuatia Ahazia mwana wa Yehoram. Sasa hao ndio waliotawala kabla ya Yoashi ambaye nitamzungumza leo. Rehoboam, Abia, Asa, Yehoshafat, Yehoram, alafu akaja Ahazia. Sasa ambaye alimwoa binti wa Ahabu, ni very important story, ni mfalme wa tano anaitwa Yehoram. Huyu alikuwa ni mtoto wa Yehoshafat ambaye alikuja akamwoa Athalia mtoto wa Ahabu na Yezebeli. Ahabu alikuwa ni mfalme wa saba kwenye utawala kule wa kaskazini wa Israeli. Sasa wakati wa utawala wake kuna kijana mmoja hapa anaitwa Yehoram akaenda kujitwalia binti kwenye ufalme wa mbabe Ahabu pamoja na Yezebeli. Na huyu mtoto, hawa ndio wakaja kumzaa Ahazia. Ahazia akamzaa Yoashi ambaye nazungumza habari zake leo. Twende sasa kwenye somo la leo. Maandiko ambayo sitayasoma yote, ninakutajia tu maandiko kama uko serious na Bible study na nakutajia masomo ambayo utayasoma kwa wakati wako. Wafalme wa Pili sura ya 11 na sura ya 12. Nenda kaisome yote. Kaisome yote, itakueleza hii habari ambayo nitaizungumza leo. Lakini usome sambamba na Nyakati wa Pili sura ya 22, ya 23 na ya 24. Hizi zote inaelezea habari ambazo nitakuwa nazizungumza katika siku ya leo. Wahusika wakuu katika hizi habari, Second Kings chapter 11 and 12 and Second Chronicles chapter 12, chapter 22, 23 and 24. I'm not going to read all these verses, lakini nikupe tu summary kidogo. Wahusika wakuu katika hizi habari, wa kwanza ni Yoashi ambaye ndio namzungumza leo, ambaye alianza kuwa mtawala akiwa na miaka 7. Very interesting. Ni mfalme wa 7, ila kama ukimweka na yule mama mtata yule Athalia, yeye alikuwa ni wa 8. Mara nyingine Biblia hata wewe inapotezeaga huyu mfalme, kwa sababu hata kuzikwa hakuzikwa kwa wafalme. Yaani hata kusimikwa hakuwekewaga hata mafuta, alijiweka mwenyewe. Yaani sasa bwana na yeye alitawala, lakini ndio hivyo. Mangeo tunamwignore, tunamwambia chana nayo. Huyu muhuni tu kama wahuni wengine. Lakini anyway, ukimweka na Athalia alikuwa ni wa 8 huyu Yoashi. Maana yeye ndo alitawala baada ya bibi yake. Huyo bibi anaitwa Athalia, ni bibi yake. Kwa hiyo mfalme Yoashi alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 7. Mhusika mwingine mkuu ni Athalia. Huyo ndio bibi mtata. Bibi yake Yoashi aliyemzaa baba wa Yoashi. Baba yake alikuwa ni mfalme Ahazia. Sasa baada ya kuwa amekufa Ahazia, ndio akajiingiza kwenye ufalme huyu malkia. Na yeye akatawala kwa miaka 6. Athalia alitawala kwa miaka 6, lakini hapa elewa tu kwamba ni bibi wa Yoashi aliyemzaa baba yake na mfalme Yoashi. Mtu wa tatu ambaye ni muhimu sana leo tutamzungumzia anaitwa Yehosheba au Jehoshiba. Yehosheba ambaye alikuwa ni shangazi yake na mfalme Yoashi. Ni wa muhimu sana katika stori za leo. Huyu alikuwa ni binti au alikuwa ni dada yake na Ahazia. Ndio maana akawa ni mshangazi wa Yoashi. Alikuwa ni dada yake. Na inaaminika kwamba hakuzaliwa na Athalia, huyu mama mtata. Alizaliwa kwa mke mwingine. Kwa hiyo mfalme Yehoram alikuwa na mke mmoja wapo anaitwa Athalia, ndio alimzaa Ahazia. Lakini alikuwa na mke mwingine akamzaa Yehosheba. Yehoshiba kwa hiyo ni half sister of King Ahaziah. Sawa eh? Kwa hiyo ni kwa sababu amechangia baba. Yaani huyu dada pamoja na huyo baba yake Yoashi. Kwa hiyo ni shangazi yake, si ndio? Kwa hiyo Yehosheba ni mtu wa muhimu sana. Lakini maalum sana alikuwa ni mke wa kuhani alikuwa anatawala kipindi hicho. Kuhani mkuu anaitwa Yehoyada. Leo kuna majina hapa. Kwa hiyo mtu wa nne muhimu ni Yehoyada. Yehoyada ni kuhani mkuu kipindi cha mwanzo cha utawala wa mfalme Yoashi, au wakati huyu Athalia anatawala. Sasa huyu alikuwa ndio mume wa Yehosheba, lakini alitumiwa na Mungu kumpaka mafuta Yoashi. Twende kwenye story yenyewe sasa. Naomba umeshika. Nitakusomea sura ya 11 tu ya Wafalme wa Pili. Mengine nitakuwa ninawaelekeza tu kulingana, nimewaambia mistari yote mtakayosoma. Unaweza kusoma sura ya 12, nitatoa maelezo machache. Unaweza kusoma kwenye Nyakati, ina maelezo mengine mazuri zaidi ya kutosha. Hebu nisomee sura ya 11 ya Wafalme wa Pili. Kwa sababu ni mistari 21 tu, naomba nisomee hiyo. Karibu.
Na Athalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme. Ila Yehosheba binti
Jamani, mwe mnaenda taratibu. Athalia alivyoona Ahazia mtoto wake amekufa, akaamua kuwaua watoto wote wa kifalme. That rude woman. Sikiliza.
Ila Yehosheba binti wa mfalme Yehoramu, umbu lake Ahazia, akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia, akamwiba miongoni mwa hao wana wa wafalme waliouawa, yeye na mlezi wake, na kuwatia katika chumba cha kulala, wakamficha usoni pa Athalia.
Connection.
Basi kwa hiyo hakuuawa. Alikuwako pamoja naye amefichwa nyumbani mwa Bwana.
Kifupi, kabla hujaendelea, Yoashi peke yake ndio aliporokonyoka. Yaani watoto wa kifalme wengine, yule mwanamke Athalia aliua wajukuu, watoto akaua. Hakuna mfalme atakayetoka katika ufalme wa Yuda wala katika ukoo wa Daudi. Leo ndio mwisho, nitaanzisha mimi ufalme unatokana na Athalia. That was crazy undertaking. Akaponyoka mtoto mmoja tu, Yoashi, akiwa na mwaka huu mmoja, akaibiwa na shangazi yake. Hey, divine connections zingine utaibiwa. Hey, hey. Hivi leo hivi mnamuelewa Mungu, lakini nyie hizo ndio divine connections. Sasa mtoto ambaye hajielewi ana mwaka mmoja anaibiwa na shangazi ili atunzwe kuwa mfalme. That is divine connection. Tuendelee.
Alikuwako pamoja naye amefichwa nyumbani mwa Bwana miaka 6.
Akampeleka kwenye hekalu. Nyumbani mwa Bwana ni hekaluni. Miaka 6 amefichwa. Twende.
Naye Athalia akaitawala nchi.
Athalia akasema mimi ndio ninakuwa malikia, ndio mtawala, hakuna cha watoto saizi. Twende.
Hata mwaka wa 7 Yehoyada akatuma na kuwaleta wakuu wa mamia.
Yehoyada kuhani mkuu, akatuma akawaleta watu,
Wakuu wa mamia na wakari na wawalinzi Akawaleta kwake ndani ya nyumba ya Bwana, akapatana nao, akawaapisha nyumbani mwa Bwana,
Akawaleta hekaluni pale. Akamwambia tule kiapo wanangu, hebu tule kiapo, nina kasiri, nina ka surprise hapa. Twende.
akawaonyesha huyo mwana wa mfalme.
Ambia sikilizeni, kuna katoto hapa miaka 6, sasa hivi miaka 7. Kanaitwa Yoashi. Haka ndio kafalme. Sitaki kusikia mtu akifanya fsh. Kuleni kiapo hapa. Ehe, twende.
Akawaamuru akasema, hili ndilo neno mtakalolifanya. Theluthi yenu mtakaoingia siku ya Sabato mtayalinda malinzi ya nyumba ya mfalme, na theluthi mtakuwapo mlangoni pasuri, na theluthi langoni nyuma ya walinzi. Hivyo mtayalinda malinzi ya nyumba kuzuia watu wasiingie. Na sehemu mbili zenu, yaani wote watokao siku ya Sabato, mtayalinda malinzi ya nyumba ya Bwana kumzunguka mfalme.
Mtamzunguka mfalme jamani, sikilizeni, anaanza kumuita mtoto mfalme bado hajasimikwa. Anamwambia mtamzunguka huyu mfalme mumlinde, aliweka walinzi wa kumlinda. Twende.
Mtamzunguka mfalme pande zote, kila mtu mwenye silaha zake mkononi, naye awaye yote aingiaye ndani ya safu auawe. Mkafuatane na mfalme akitoka na akiingia. Nao wakuu wa mamia wakafanya sawasawa na yote aliyoyaamuru Yehoyada kuhani, wakawatwaa kila mtu watu wake, hao watakaoingia Sabato na watakaotoka Sabato, wakaja kwa Yehoyada kuhani. Naye yule kuhani akawapa wakuu wa mamia mikuki na ngao zilizokuwa za mfalme Daudi zilizokuwamo nyumbani mwa Bwana.
Kulikuwa na ngao na mikuki aliyoitumiaga babu wa mababu Daudi, imewekwa imehifadhiwa. Akamwambia chukueni hii mkatumie. Aha.
Walinzi wakasimama, kila mtu na silaha zake mkononi, kutoka pembe ya kuume ya nyumba mpaka pembe ya kushoto ya nyumba, kando ya madhabahu na nyumba, wakimzunguka mfalme pande zote. Ndipo akamleta nje mwana wa mfalme, akamvika taji na kumpa ushuhuda.
Sasa anaanza kumtawaza. Bado Athalia yupo, jamani, mind you. Athalia yule mama mtata bado yupo, bibi yake na huyu Yoashi yupo. Akamvisha taji,
Ndipo akamleta nje mwana wa mfalme, akamvika taji na kumpa ushuhuda.
Akamleta nje.
Wakamfanya mfalme
Ile kumpa ushuhuda, alimpa agano, alimpa maandiko kama Biblia unavyotoa. Akamwambia chukua hili neno la Mungu litakulinda. Actually huyo ni anko wake, lakini pia ndio kuhani mkuu. Kuna kina anko wengine wanaletwa kwa ajili yako. Haya, twende.
Wakamfanya mfalme, wakamtia mafuta, wakapiga makofi wakasema, mfalme na aishi.
Wakasema katoto ka miaka 7 leo tunamsimika kuwa mfalme, mfalme na aishi.
Na Athalia aliposikia sauti ya walinzi na ya watu,
Bibi yakamkuta akasikia kelele. Katika nyakati wanasema wale waimbaji, na nyewe waimbaji mna fujo, walipiga kelele. Yaani watu walikuwa maafisa wamemzunguka. Ile nyakati nenda kaisome ile nyakati, maafisa wamemzunguka, walinzi wamemzunguka, amekaa kwenye nguzo ya hekalu, mahali ambapo wafalme huwa wanakaa. Alafu wakaanza kuimba, wakapiga matarumbeta, wakapiga masaluti, wakaanza kuimba, waimbaji wakaimba kwa fujo sana. Kelele alafu watu wakasema mfalme naishi, mfalme naishi. Athalia bibi kutoka kule ikulu akasikia. Sikilizeni kimbembe.
Na Athalia aliposikia sauti ya walinzi na ya watu, aliingia kwa watu nyumbani mwa Bwana.
Akaenda hekaluni akasema, he?
Akatazama, na tazama, mfalme amesimama karibu na nguzo kama ilivyokuwa desturi.
Sasa kuna yule sio kajukuu kangu au kwanza alishafichwa miaka 6 hamjui. Twende.
Nao wakuu na wapiga baragumu karibu na mfalme, na watu wote wa nchi wakafurahi, wakapiga baragumu. Ndipo Athalia akararua mavazi yake akalia, fitina, fitina.
Ndio hao nilikuwa nasema. Ngoja. Biblia za Kiingereza inasema treason, yani uasi. Yaani huyo bibi akasema uasi, huu ni uasi, ni uasi, ni uasi, ni uasi. Ndicho alikuwa anasema. Uhaini. Yes, uhaini, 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 treason. Walivyomsikia anapiga kelele.
Naye Yehoyada kuhani
Kuhani, aisee nampenda huyo yani kuna watu wanatumiwa na Mungu bwana. Hapo hamna cha mfalme wa nini? Yehoyada kuhani, pastor anaongoza mashambulizi. Akasema
akawaamuru wakuu wa mamia majemedari wa jeshi akawaambia,
attention, kuna mtu analeta fujo hapa. Sisi tunasimika mfalme, yeye analeta kimbelembele, uasi, uhaini, uhaini. Uhaini umetoka wapi?
Ehe.
Mtoeni katika safu
Haya, mtoeni, mtoeni haraka sana huyo bibi, usituleteza kuleta mama. Tunakuheshimu sana.
na yoyote amfuataye muweni kwa upanga.
Yaani yeye mkaue, Biblia ile nyakati nasema yeye mwenyewe alisema mkamuue. Lakini pia yoyote atakayemfuata, anayekwenda kufuatana na huyu bibi, na yeye uweni. Twende.
Kwani kuhani akasema asiwawe nyumbani mwa Bwana.
Anasema jamani, hapa kanisani hapa tusiue mtu. Hii ni hekalu nyumbani mwa Bwana. Hebu mkamulie kule. Sikiliza.
Basi wakampisha njia, akaenda kwa njia ya kuingia kwa farasi nyumbani mwa mfalme,
Kulikuwa na lango linaitwa lango la farasi, walikuwa wanaingiliaga farasi. Walipofika pale wakammalizia hapo hapo.
akauawa huko.
Sawa kabisa.
Kisha Yehoyada akafanya mapatano kati ya Bwana na mfalme na watu, ili wawe watu wa Bwana.
Sasa sikiliza, akarudia sasa mfalme, sikiliza. Mfalme na watu tunafanya mapatano. Mapatano ni nini?
Ili wawe watu wa Bwana.
Mtakuwa watu wa Bwana, sio wa Baali. Nitakueleza baadaye kidogo. Mtakuwa watu wa Bwana. Huyu mama aliwafundisha kuabudu miungu, na miungu alitoa kwa babu yake, kwa baba yake na mama yake huko, kwa Yezebeli pamoja na Ahabu. Alikuja akaintroduce kuabudu. Yaani huyu ndio mama aliyeleta ibada za kuabudu maashera na mabaali katika Yuda. Na ndio maana kuhani anasema nawaapisha mfalme na watu wote, apeni, tutakuwa watu wa Bwana. Twende.
Ili wawe watu wa Bwana, tena kati ya mfalme na watu. Watu wote wa nchi wakaiendea nyumba ya Baali, wakaiangusha, madhabahu zake na sanamu zake wakazivunja-vunja kabisa.
Anasema tumekubali kwa watu wa Bwana, sasa Baali tunaangusha nyumba zake na hata kuhani wake anaitwa Matani. Hebu twende.
Kabisa. Na Matani kuhani wa Baali wakamuua mbele ya madhabahu. Na Yehoyada kuhani akaweka maakida juu ya nyumba ya Bwana. Akawatoa wakuu wa mamia na wakari na walinzi na watu wote wa nchi, wakamleta mfalme kushuka nyumbani mwa Bwana.
Kamwambia sasa tumemaliza kuua na wote mmekubali kwa watu wa Mungu. Sasa tunakutoa hekaluni ulikokaa miaka 6. Tunakupeleka ikulu sasa, kwenye ile jumba la kifalme alilojenga babu yako Daudi, ambapo mhuni mmoja anaitwa Athalia alikuwa amelikalia. Wakampeleka, twende.
Wakaja kwa njia ya mlango wa walinzi mpaka nyumba ya mfalme, naye akakaa katika kiti cha enzi cha wafalme. Basi watu wote wa nchi wakafurahi na mji ukatulia. Naye Athalia wakamuua kwa upanga karibu na nyumba ya mfalme.
Okay.
Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala.
Asante. Sasa nisikilize kwa makini na pointi mbili tu. Pointi ya kwanza ambayo ndio hizi habari zote tulizosoma. Mungu huweza kusababisha miunganisho ya kimungu ili kulinda mpango wake mkamilifu. God can cause divine connections to protect his perfect plan. What was the plan? Mpango mkamilifu wa Mungu ulikuwa ni huu. Mungu alimwahidi Daudi kuwa daima kutakuwa na wafalme kutoka familia ya Daudi hata milele. That was the promise of God to David. God promised David that there will be always kings from David's family forever. Sasa nimekurudisha hata kabla ya Daudi, Mungu alishamtumia mzee Israeli kwamba hawa wafalme watatoka ukoo wa Yuda. Tuliona wiki iliyopita mtu kutoka ukoo wa Yuda anaitwa Daudi akaingia kwenye ufalme. Kwa taarifa yako, wafalme wote 19 wa kabila ya Yuda walitoka katika ukoo wa Daudi, kasoro yule wa kwanza Sauli na huyu muhuni, huyu mama huyu.
Athalia. Kwa hiyo kwa maneno mengine wafalme 18 wote walikuwa kutoka kabila ya Daudi, kutoka kwenye familia ya Daudi. Sasa kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu, hebu tusome kidogo tujikumbushe. Hii ni maneno machache machache. Wafalme wa pili, no, Samueli wa pili, turudi kwenye Samueli. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 na wa 16 hadi wa 16. Hebu nisomee tu hizo habari nikukumbushe Mungu alichokuwa amemwambia Daudi. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 16.
Nawe siku zako zitakapotimia,
Siku zako zitakapotimia Daudi, utakapokuwa umekufa,
ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako,
nitainua mzao wako ambao ni Suleiman, atatoka kwenye viuno vyako,
atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake.
nitafanya uimara ufalme wake.
Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu,
Yeye ndiye atakayekuja kunijengea jumba, yani hekalu. Mnafahamu hekalu lilijengwa na Suleiman.
nacho kiti cha enzi cha ufalme wake
Na licha ya kujenga kiti cha enzi cha ufalme wake,
cha ufalme wake nitakifanya imara milele.
nitakifanya imara milele. Umemaliza?
Bado. Nami nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu.
Twende. Mimi nitakuwa baba yake na yeye atakuwa mwanangu.
Akitenda maovu nitamwadhibu,
Akitenda upuuzi wa kuoa wake 700 wakampotosha, nitamwadhibu mimi kwa fimbo ya binadamu na mapigo ya wanadamu.
nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu, kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Lakini fadhili zangu hazitamuondoka,
Lakini fadhili zangu kwa habari ya huyu jamaa hazitamuondoka,
hazitamuondoka, kama vile nilivyomuondolea Sauli
kama nilivyofanya kwa Sauli mpuuzi yule mwingine.
niliyemuondoa mbele yako.
Lakini kwa sababu ya ahadi ya Yuda na ahadi ya kwako nakupa leo, nitamdumisha.
Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele
Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako.
milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele
Kiti chako kitafanywa imara milele, yaani mpaka Yesu atakuja kutawala.
milele.
That was the plan, the perfect will of God. Sasa hebu tuende kwanza kwenye Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili inazungumza kitu kama hiki hiki, inafanana fanana. Nyakati wa Pili sura ya 21 mstari wa 7. Nyakati wa Pili 21 mstari wa 7.
Walakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilofanya na Daudi,
Mungu hakupenda kuiharibu hili agano alilofanya na Daudi.
kwa sababu ya agano alilofanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote.
Yaani unajua mimi huwa nikimwaza Mungu nashindwa kummaliza wapendwa. Na kweli hatutajua kummaliza tukamwelewa vya kutosha. Lakini hapo ninachotaka ukione, ilikuwa ni mpango wa Mungu ulio mkamilifu. Acha ile ya niliwaambia Sauli aliingia, ilikuwa sio mpango mkamilifu, si mnafahamu? Mpango mkamilifu ulikuwa kutoka Yuda, alafu ndio akaja kumwambia na Daudi sasa. Akamwambia wewe bwana, hata wakichemka mimi nitalala nao. Kwa taarifa yako, sio kwamba wale wafalme wote 18 wa ukoo wa Daudi walikuwa wazuri. Kwa taarifa yako, wawili ndio walikuwa, wanne ndio walikuwa wazuri sana. Sita walikuwa wazuri wote, na yule wale na wazuri sana. Halafu wale wengine wote midebwedo. 10 au 12, ukichukua 20 basi 12 walikuwa ni wapuuzi. Lakini kwa sababu ya agano aliendelea kulinda. Sasa nisikilize vizuri. Ninachotaka kusema ni hiki. Athalia akataka kuharibu huu mpango. Yule bibi, yule mama akaamua kuua watu wote wazao wa Daudi, nyumba ya kifalme, akaamua kuua. Huyu mama alivyo mjinga mpuzi, wajukuu zake aliua. Wako wapi watoto wa Ahazia mwanangu? Ametoka kufa. Alivyoona tu Ahazia mwanaye amekufa, Biblia inasema akaamua kuua vitoto vyake vyote. Kakapona kamoja tu kanaitwa Yoash. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wa kiroho, huyu mwanamke alikuwa anatumiwa kabisa na shetani ili aharibu mpango Wa kuwa na wazao wafalme kutoka katika hasa ukoo wa Daudi. Kwa sababu Yuda walikuwa wanaendelea kuwepo, angepatikana wafalme kutoka Yuda wengine. Lakini Daudi, kwamba kwa hiyo wale wote wanaohusiana na Daudi, wale wote Daudi, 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 chochote kinachoitwa Daudi, chochote kinachoitwa Daudi, chochote kinachoitwa Maboko, kinachoitwa ua. Na akasimamia mwenyewe kuua. By the way, aliua wajukuu zake. Nyewe mama, mnaweza kuwa wajukuu zenu. Yusta mwanangu, mke wangu, hebu niambie. Lusha, unachukua panga kabisa. Chua, chua. Kisa kusiwepo wafalme watakaokuwa kwenye ukoo wa Daudi. Na alivyomaliza akajiweka yeye kuwa mfalme. Akamwambia Mungu, akasema unacheza na Mungu wewe. Oh, Mungu wangu, hapo ndipo napompenda connection za kimungu. Mungu akasema unacheza na mimi. Sasa kifupi ni kwamba akawaua watu wote, lakini ili ajaribu kuua wazao wa Daudi na hata mpango wa Yesu Kristo usitimie. Si unafahamu Yesu anaitwa mwana wa Daudi? Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa hiyo asipatikane mfalme Yesu kutoka kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo alikuwa anataka kuweka kabisa, yani ndio amalize ukoo wa Daudi. Aliamua kuua wana wote, jamaa zote wa kifalme, watu kutoka ukoo wa Daudi ambao wangeweza kuwa wafalme wote wakauawa. Oh Mungu wa Israeli. Wafalme wa Pili, hebu soma. Tumeona ule mstari wa kwanza. Tumeona na Nyakati, hebu soma na Nyakati. Nyakati wa Pili sura 22 mstari wa 10. Nayo inaonyesha hivyo hivyo. Nimekwambia hiyo mingine nitakuwa nakwambia tu, sitasoma hiyo mistari, yani sura yote. Nyakati wa Pili 22 mstari wa 10.
Basi Athalia mwana mama wa Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa,
Yani Athalia mwana wa mama wa Ahazia alipoona
ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaangamiza wazao wote wa kifalme,
mwanawe amekufa, akaangamiza wazao wote wa kifalme wa nyumba ya Yuda.
wa nyumba ya Yuda,
Wote, wote. Ukiitwa tu Yuda, Daudi. Hivi that woman was evil. Ashukuriwe Mungu kwa divine connection. Alijiweka mwenyewe kwa mfalme. Tumeshasoma hayo mahabari hayo, na yeye akawa mfalme. Sasa Mungu, hapa ndipo patamu sasa. Mungu akainua watu wawili wenye ushawishi. Mnakumbuka nilikuwa nasema God can use influential people. Mnakumbuka hiyo story huko nyuma? Sasa akapata watu wawili wenye ushawishi. Mmoja anaitwa Yehosheba. Ni anti wa, akasema uzuri mimi hapa ikulu, pamoja kwamba nimeolewa niko kwa kuhani mkuu anaitwa Yehoyada, mimi ndio mume wangu, mimi ni mke. Akaenda mpaka kwenye jumba la kifalme, shangazi akakachukua katoto ka mwaka mmoja kanaitwa Yoash. Divine connection. God can raise somebody to rescue you just because you are in his plan. Mungu anaweza kuinua mtu mmoja mahali popote. Safari hii anamtumia shangazi ambaye ameolewa na kuhani mkuu. Na unajua akaenda kumficha wapi? Hekaluni. Mwanamke mwingine anaweza kumficha hekaluni? Kwa sababu alimwambia tu, darling, honey, baby, husband, Yehoyada, I have an issue. Kuna mtoto huyu ni mtoto ambaye amebaki peke yake, wakubwa zake wote wamekufa. Haka katoto nihifadhie tu katika nyumba ya Bwana. Kuhani mkuu naye Yehoyada akasema haina shida, honey, darling, baby, mimi ndiye kuhani mkuu, mimi ndiye Maboko wa THM, mimi kumweka tu kwenye ofisi yangu sio shida. Akakaweka kale katoto miaka 6.
Hamuoni divine connection hapo? Hamuoni divine connection? Mungu aliinua watu wenye influence wawili. Mmoja anaitwa Yehoshiba, mke wa kuhani mkuu ambaye ni shangazi yake Yoashi, akamchukua kwa siri. Hata Biblia inasema alimchukua kwa siri, secretly. So Jehosheba, who was the high priest's wife and Joash's auntie, secretly took and protected Joash from being killed by Athaliah. Kwa siri akamchukua Yoashi ili asiuawe na Athalia. Na hata Biblia tuambia ili na Athalia asimuue, alimchukua kwa siri. May God raise people secretly who will fight your battles. Watu ambao watapambana kwa ajili yako, wale watu ambao atawainua, ambao hawatalala, watasema lazima huyu nikamwokoe kwa sababu yuko katika mpango wa Mungu. Unajua nakutia moyo, usicheze kwa yani sikiliza wanangu, unajua nyie mangine huwa mchukulia poa. Ukiwa unafanya mambo ambayo ndio maana nasema fanya mambo yakiwa aligned na mpango wa Mungu. God will protect that. Yani God will protect you. Wherever you go, whatever you do, even if the devil decides to kill you, I tell you, God will protect you. And God will raise Jehosheba, who your auntie, who will protect you so that you are not killed by an evil woman. Athaliah. Wangapi mmetaka kuuawa? Kama si Bwana hata ungekuwa unaishi leo. Wengine mnazo story nyingi hapa za maisha. Wengine hata familia zenu ziliwakataa. Lakini bado unapeta. Bado unaendelea. Wengine mlichukiwa hata na baba zenu, hata na mama zenu waliwakana. Lakini may God's perfect will prevail. Mpango wa Mungu ulio mkamilifu ukasimame kwa ajili yako. Mwanangu, ni maombi yangu kwa kweli katika mchana wa leo, Mungu akainue kina Jehosheba watakaosema no, I can't, yani I can't stand to see God's plan is ruined with an evil woman. Anasema mimi siwezi nikaridhika kuona hivi. Mmesikia we nyie watu, mmesikia mme wangu, umesikia watoto wote wanauawa. Hebu ngoja nikaangalie kama kuna mtoto yote anafika, anambia kuna katoto aka hapa akabeba katoto kale kakaficha. Huyu akapitia mlango gani? Anajua mwenye kwanza ameshaishi ikulu, si mtoto wa mfalme, anajua kona za ikulu. Mungu akakuinulia watu wanajua kona za ikulu. Unafikiri utaenda wewe ikulu? Muite shangazi yako aende ikulu sasa akaibe mtoto. Usifikiri kila shangazi anaenda ikulu. Ni shangazi aliyekusudiwa ambaye ameandikwa na Bwana kwamba huyu anayajua mazingira ya ikulu. Hata akienda tu anasema mama, si yako mama yake wa kambo, mama nimekuja tu kuwasalimia. Hey, ya. Niko busy hapa. Unajua ufalme uwe. Alafu najua na wewe ni mjukuu wa kule kwa Ahabu. Unajua kwa babu yako kule lazima kutawala. Mwambie ni kweli, ni kweli mama, ni kweli kabisa. Mama ni kweli, tuko pamoja. Alivyoingia ndani, kwani hakuna hata katoto kalikobaki? Sasa hivi kale nafikiria kale kadogo kadogo, sijui nikakatia upanga. Akenyewe nimeua wale wakubwa wanaweza kukimbia, kamebaki kadogo tu huko. Shangazi akaenda akabeba, akaweka na yaya nesi wa kukalinda kale katoto miaka 6. Oh, Mungu ainue na manesi wa kukulinda. Wakati Jehoiada anaendelea na mambo yake, Mungu akakuinulia manesi watakao kuwefisha na pampasi basi angalau, ili kwamba mpango wa Mungu uweze kutimia. Kwa hiyo katoto kakalelewa, kakatolewa, kakalelewa, kakijikojolea, kana pampasi, na yule binti wa watu akakaa miaka 6. Miaka na yeye naye sijamtaja sana, lakini yeye Mungu amrehemu. Mungu amsaidie na amlipe. Yaani na yeye miaka 6 analea kwa uaminifu. Katoto ambia lea lea, wewe utakaa unakaa humu humu, chakula tutakuletea humu humu, wewe utakuwa ni wa humu humu. Wakwambia ukakae miaka 6 umefungiwa hekaluni. Mouse girl mpo.
Miaka 6 kulinda kilicho cha Bwana. Yule binti wa watu akalinda miaka 6. Ilipofika sasa mwaka wa 7 akainuka mzee mwenyewe. Akasema, mtoto by the way amefika miaka mingapi? 7. Sasa niachie mimi hiyo ngoma. Akainuka Yehoyada akasema, sasa ninakwenda kumtawaza akiwa na miaka 7. Haijawahi kutokea na itakuwa ni story ya dunia. Mimi namtawaza Yoashi na miaka 7. Yehoyada ndio akaanza kuwakusanya watu. Jamani, njoni Walawi. Kule kwenye Mambo ya Nyakati anasema akakutana Walawi na wakuhani kutoka pande zote. Akawakusanya, akawakusanya, akawaleta pale, akawaleta na walinzi majemedari, akaambia sasa psh, psh, psh. Ingieni agano. Kuna kitu hapa, kuna hazina. Bado kuna mtoto wa kabila ya Yuda. Bado kuna mtoto
kutoka kabila ya David. Asante. Na bado David akabaki kwa mtawala. Akamwambia, sikiliza, mimi bado kuna mtoto kutoka katika kabila ya Daudi. Sasa wanangu, haka ni katoto ndio kafalme, haka ndio kafalme.
Haleluya, haleluya. Haka ndio kafalme. Sasa sitaki maneno maneno. Najua wengine mnampenda sana bibi yenu Athalia. Sitaki maneno maneno. Sawa, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Yaani na hivi vitu ni chap chap, hamna cha kusubiri, hamna cha nini. Ambia okay, sasa sikiliza, na wewe si mfalme tayari, miaka 7 sinaweza kuongea, sema uncle, uncle. Si naye anaongea miaka 7, mtoto si anaongea? Kwani haongei miaka 7? Akamwambia sasa utamfuata Bwana. Uko tayari kumfuata Bwana? Ndio. Na nyie watu mliokusanyika sawa, makuhani kabisa. Sasa kwanza, cha kwanza tutakuwa sisi na hili agano na miaka 7 yako ili hapa agano chukua. Tutakuwa watu wa Bwana. Amen, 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 amen. Akaambia sasa mmekubali? Sawa. Yale mabali ya bibi yenu yakaanguke. Wakaenda kuharibu yani madhabahu zote za Baali. Na yule kuhani alikuwa anajifanya kuhani wa mashetani, na yeye wakamharibu huko huko. Walivyomaliza wakarudi ikulu. Kinachofuata tumemaliza huyu Mungu Baali. Haya, kinachofuata tunakuapisha. Kavae magwanda mwana. Sasa anko, mimi nitavaaje? Ambia wewe vaa. Tuko kwenye mpango wa Bwana hapa. Usilete za kusema sasa anko itakuwaje? Wewe twende, utajua huko huko mbele ya safari. Kuna watu wengine mnaburuzwa hata kwenye mpango wa Mungu, na Mungu akuburuze hata kwenye mpango wake. Unaelewa huelewi? Ingia. Akamwambia vaa joho. Hili inaitwa joho. Wanavaga wafalme. Shoneni nyie mafundi mkashone lililomtosha mtoto. Kaka vaa bwana. Kaanza kukaingia ingia hivi ndo naelewa au sielewi? Mtoto wa miaka 7, yani naelewa au sielewi? Hivi ni ndoto? Niambia mwingi, akaona kama anaigiza tu, ambia okay uncle, nimependeza. Leo umependeza uncle. Twende hapa, kaa hapa. Kushangaa bwana, majemedari wamekaa wapiga tarumbeta, kina Caleb hapo hapo wanaimba na keyboard ameshika nani wapi? Ameshika Dr. Kibasa. Basi ndio hivyo hivyo. Shikeni, pigeni. Hivi mkiletewa nyie mtoto wa miaka 7 hivi mtapiga? Hey, ilikuwa kioja, lakini kwa ajili ya Bwana wakafika wakazipiga. Kodi zikakubali. Watu kaanza kuimba. Wakaimba, wakaimba. Yule mfalme akasema, Biblia katika Nyakati nasema akachukua na wanae. Yehoyada akachukua watoto wake kwa sababu wote ni ukoo wa kikuhani. Njoni tuje tufanye kazi wanangu. Si nimewafundisha ukuhani? Njoni tupake mafuta mtu. Wakamwaga mafuta kwa mtoto. Watu, hey, mfalme naishi milele. Mfalme naishi milele. Bibi si akasikia. Kulikoni? We, kuna nini huko? Nasikia tu kuna huko kanisani. Kuna sherehe huko kwenye hekalu. Hebu ngoja nikajiangalizie.
Akakuta asante na nguzo iko hapa. Akakuta kabwana mdogo kamekaa kwenye nguzo ambayo Biblia inasema walikuwa wamezoea kukaa wafalme. Kamekaa. Watu wanapiga tu masaluti hapo na nyimbo zinaendelea. Mfalme naishi milele, mfalme naishi milele. Lele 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 lele. Kuna nini hapo? Mfalme anaapishwa. Hey! Treason, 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 uasi, uasi, uhaini, uhaini, huu ni uhaini. Huu mambo, chukueni hiyo bibi. Anatuharibia sherehe. Sisi tunasimika mfalme alafu unaleta takuleta hapa. Ambia kamateni muondoeni. Nye maskari, azeni mimi nimpenda Yehoyada. Maskari kamateni hiyo. Alafu msimulie hapa, nendeni mkamulie huko kwenye jumba karibu na jumba lake. Wakakabeba kabibi. Sitaki, sitaki. Mimi acheni, achane. Mtoto mdogo wa miaka 7 awe mfalme. Mimi utakoma. Tunatimiza mapenzi ya Bwana. Katoto kakapelekwa, kakapelekwa. Wakabeba yule bibi, chukua na magauni yake na majoho, amekuja na majoho yake ati ya kifalme. Hakuna cha mfalme hapa, mfalme muhuni tu. Tetea uhuni katika Israeli, tetea uhuni katika Yuda. Chukua, peleka, ambia tena mkamue mapema, msimulie hapa, mkamulie huko huko karibu na jumba la kifalme. Fika kwenye nyumba ya kuingilia tena farasi, walipoingia na farasi, chukua, hata sijui walizika wapi. Hivi umesoma walizika wapi? Mbwa walikula. Naita uhuni katika Yuda. Jamani, kifupi ni hivi. Mimi nimependa kwamba Mungu akainua watu wawili very influential, Yehoshiba na mume wake Yehoyada. Wakamaliza dili, mpango wa Mungu ukasimama. Nimalizie tu kukuambia hivi, kuna namna nyingine Mungu anavyoinua watu sahihi katika maisha ni kwa ajili ya kulinda mapenzi au mipango yake sahihi maishani mwako. God can protect, I tell you. So long as you are in God's will. Cha msingi uko kwenye mapenzi ya Mungu. Hilo jambo Mungu atalilinda kwa nguvu zote. Ikutie moyo kwamba unapofanya jambo lolote katika mapenzi yake, hakuna kitakachosumbua. Hata milango ya kuzimu haitaliweza kanisa la Bwana. Ndio hizo ahadi tulizo nazo, kwamba hata milango ya kuzimu lilo la Bwana litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno, yaani neno la Bwana litasimama. Yaje mawimbi, ije mitetemeko, waje wahuni kama kina Athalia, lakini hawataharibu mpango wa Mungu katika maisha yako. Bwana akakutetee na mpango wake ukasimame. Mtumaini Mungu kwamba atakuunganisha na watu sahihi ili kulinda yote aliyokuahidi. Mtumaini Mungu, trust God that he will connect you with the right people to protect all that he has promised you. So long as it's God's will, rest assured, stay calm. Najua misukosuko inakujaga, lakini Bwana ndio maana anasema Mungu ataleta hata watu wa kuiba. Kama uelewi elewi utaibwa. Hata uelewi kuvishwa vazi utavishwa, ili mpango wake uweze kusimama. Haya, jambo la mwisho ambao ni is a sad story. Jamani, tumemshabikia sana Yoashi. Very sad story. Lakini nimeandika hivi: washauri wazuri hutusaidia kudumisha hatima zetu, lakini washauri wabaya huharibu hatima zetu. Good counselors help us maintain our destinies, but bad counselors destroy our destinies. Nishawaambia kuna destiny destroyers. Washauri wazuri hutusaidia kudumisha hatima zetu, lakini washauri wabaya huharibu hatima zetu. Mambo mawili tu. La kwanza, washauri wazuri; la pili, washauri wabaya. Washauri wazuri ni wale wasiotutenganisha na Mungu. Niko rohoni. Hata kama ukapata washauri wazuri katika mambo ya kidunia, it's okay. Wako skilled, wamesomea profession zao, sina shaka na hilo, hata mimi naamini katika huo ushauri. Lakini be careful, uwe na washauri pia kujiassociate na watu wanaokupeleka katika kumaintain connection na Mungu. Sasa habari tulizozisoma, Yehoyada alikuja kufariki, akawa mzee, akafariki na miaka 130. Kwenye Mambo ya Nyakati ile nilizokupa ile mistari kaisome. Alifariki na miaka 130. Mara tu alipofariki, kabla lakini hajafariki, okay, niseme kabla hajafariki, mara zote alipokuwa hai alikuwa na mshauri Yoashi. Yeye ndio alikuwa mshauri wake. Kwa taarifa, mnaweza mkajiuliza hivi katoto ka miaka 7 kalitawala vipi? Yehoyada ndio alikuwa na mshauri kukaa ameunganishwa na Mungu na hata mambo mengine ya ufalme. Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu nisomee. Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Soma.
Katika mwaka wa 7 wa Yehu, Yoashi alianza kutawala.
Yoashi akaanza kutawala.
Akatawala miaka 40 huko Yerusalemu.
Alitawala miaka 40 kule Yerusalemu.
Na jina la mama yake aliitwa Sibia wa Beersheba. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana.
Alifanya yaliyo mema machoni pa Bwana
siku zake zote.
Siku zake zote.
Yehoyada kuhani alizomfundisha.
Yehoyada kuhani alizomfundisha. A good counselor to Joash was Jehoiada, who was the chief priest. Una washauri gani katika maisha yako? Ili hicho kiti, anasema mwanangu umeingia kwenye hicho kiti. Ni hatima ambayo Mungu amekupanga, lakini usije ukamess up, usije ukafanya uhuni. Hebu nenda kwenye Nyakati wa Pili sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Anaeleza kwa ufafanuzi zaidi.
Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 40 huko Yerusalemu.
Sawa.
Na jina la mama yake aliitwa Sibia wa Beersheba. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana.
Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana
siku zote za Yehoyada kuhani.
Siku zote za Yehoyada kuhani.
Yehoyada akamuoza wake wawili.
Hata anko umefika wakati wa kuoa sasa, changamka. Wengine mpo mabachela hamtaki hata kuoa, ndio nawaambia changamkeni, muda wa kuoa tayari. Kuhani alisema, anko oa. Na mimi nakwambia oa sasa, muda umefika, olewa. Mmenielewa? Oho. Haya, amuelewi Yehoyada. Asante Yehoyada kwa kunisaidia.
Naye akazaa wana na binti.
Na yeye akazaa na watoto na yeye.
Ikawa baada ya haya, Yoashi alikuwa na nia ya kutengeneza nyumba ya Bwana.
Baada ya haya Akawa na nia ya kutengeneza nyumba ya Mungu.
Akawakusanya makuhani na Walawi.
Twende malizia
Akakusanya makuhani na Walawi akawaambia, nendeni mijini mwa Yuda.
Kameshachangamka na kenyewe sasa, kamekuwa kajamaa fulani kako smart smart. Hivi nyumba ya Bwana, huyu bibi yangu alikuwa ameharibu hii nyumba ya Bwana, imekaa ametengeneza madhabahu ya mabali. Unajua kwa taarifa yenu, Athalia alikuwa amechukua mpaka vyombo vitakatifu akavipeleka kwenye mabali. Na nyumba imebaki utupu. Lile hekalu limebaki shida. Twende.
Nendeni mijini mwa Yuda mkakusanye katika Israeli wote fedha ili kuitengeneza nyumba ya Mungu wenu mwaka kwa mwaka.
Si tumekubaliana tuwe watu wa Mungu. Sasa tuitengeneze nyumba ya Mungu wetu.
Mkafanye bidii kuliharakisha neno hili.
Mfanye haraka. Kanatoa amri sasa.
Walakini Walawi hawakuliharakisha.
Wakazubazuba na nyie Walawi. Ndio mnaniangusha. Haya twende. Ngoja nikamwambie bosi wenu.
Mfalme akamwita Yehoyada mkuu wao akamwambia,
We anko umeanza tena kuona unaamuru na kina anko.
Mbona
Mimi nakapenda nikamwambia nyie mnazubazuba, mimi nimwambia mjenge hekalu. Hebu ngoja nikamwambia bosi wenu. We kuhani mkuu Yehoyada, ndio nini kinaendelea hapo? Hebu sikiliza.
Mbona hukuwataka Walawi waitoze Yuda
hao walio chini yako siwaambie
na Yerusalemu kodi ya Musa mtumishi wa Bwana na ya kusanyiko la Israeli kwa ajili ya hema ya ushuhuda? Kwa kuwa wana wa Athalia yule mwanamke mwovu walikuwa wameibomoa nyumba ya Mungu na vitakatifu vyote vya nyumba ya Bwana Wamewapatia Mabaali.
walishabomoa Na vitakatifu wamechukua. Wamepeleka kwa Baali.
Basi mfalme akaamuru, nao akafanyiza kasha, wakaliweka nje.
Akaamuru, anambia sasa tengenezeni kasha hapa, sanduku la kuweka, alafu utasimamia wewe kuhani mkuu.
Wakaliweka nje langoni pa nyumba ya Bwana.
Wakaliweka. Soma hiyo story. Wakaanza kutoa pesa, wakaijenga nyumba ya Bwana. Huyo ndio Yoashi, lakini akiwa na mshauri mzuri anaitwa nani? Yehoyada. Sasa kumalizia ni washauri wabaya. Unajua kilitokea nini? Yehoyada akaja kufariki ana miaka 130. Alipokufa tu wakapatikana maafisa kwenda kutoa heshima kwa mfalme. Kutoa heshima, wakamrudisha kuabudu Mabaali. Yaani moja ya ushauri wakampa, ambia Yehoyada si ameshakufa? Kuhani si ameshakufa? Amebaki kuna Zekaria, mtoto wake alikuwa anaitwa Zekaria. Amebaki. Achana nayo. Ushauri. Mungu wa bibi yako naye ni Mungu. Yehoyada akarudi kule. Mungu kifupi akainua manabii. Waambia Yehoyada, Mungu ndiye amekuweka hapa, na tafadhali jirudi. Unajua na yeye mtoto ule upuuzi akafanyaje? Akawaambia, we ni nani unaniambia? Akawakatalia. Baadaye akaja mtoto wa kuhani mkuu anaitwa Zekaria, akajawa Roho Mtakatifu, akamwambia mkimkataa Mungu anakwenda kuwakataa na anakwenda kuharibu ufalme wako. Aliposikia vile yule dogo anasema kamateni, nendeni mkaue. Wakaenda kumuua. Biblia inasema hakukumbuka hata wema aliyomfanyia kuhani Yehoyada. Akaua mtoto wake, akakata kichwa. Mungu alichelewesha. Kasoma hizo sad story. Ndani ya mwaka moja wakainuka Washami, watu kutoka Ashuru, kutoka Dameski, wakavamia, wakapiga Yerusalemu, walipiga maafisa Yuda. Biblia inasema kajeshi kakaja kadogo tu, alafu Mungu akawaongezea. Yaani wakawa kama ni jeshi kubwa. Mungu akawatetea maadui kuja kumshughulikia. Wameshamshughulikia, wakamwacha, wakaua watu wengi, wakamwacha anatweta. Amejeruhiwa. Yuko kwenye kitanda chake nyumbani kwa mfalme. Unajua kilichotokea? Walinzi wake wenyewe wakasema, kwa sababu ya damu ya Zekaria yule mtoto wa kuhani uliyemuua, na sisi tunakumaliza. Usilete cha kuleta hapa. Wakamaliza Yoashi. Shida, washauri wabaya. Sasa mtanielewa kwa nini nawaambia divine connection. Cha kwanza, maintain your connection with God. Namba moja. Toka siku ya kwanza niliwaambia. Namba mbili, ambatana na washauri wazuri. Na Mungu akuconnect na watu sahihi. Omba Mungu akuconnect na watu sahihi. Namba tatu, jidisconnect na watu ambao sio sahihi, ambao naita ni destiny destroyers. Nenda kaangalie mimi notes zangu za siku ya mwaka mpya. Hizo pointi tatu nenda nazo popote uendako mwanangu, zitakusaidia. Wale waliofanya vizuri na Mungu, Mungu akawasaidia. Waliofanya vibaya, sasa wewe Yoashi unakuja kweli kuharibu, unakwenda kuharibu, yaani unakwenda kumuua mpaka mtoto wa anko aliyekuvisha. Alafu by the way ni mtoto wa anti yule aliyekuiba wewe ukiwa kadogo. Yaani Yoashi, what a pity. Na ndivyo tulivyo wanadamu. Shida mangine tunasahau, na kibaya sana ukimsahau Mungu. Na Mungu akasema usilete za kuleta. Kifupi ninachotaka kusema hivi, tabia njema, utasoma kwa wakati wako wa Korintho wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Tabia njema au mbaya maishani mwako pia hutokana na uchaguzi wako wa kipi au nani anakushawishi. Kipi au nani anakushawishi. Good or bad characters in your life are also based on your choice of what or who influences you. Wewe uko na shoga yako tu, shoga hamna shida, njoo tu, umbea naona kubaliana tu. Njoo tutete pale kanisani, wengine wanajipendekeza, wengine ndo wanawahi saa 2 kufagia kanisa. Mungu akusamee.
Nakwambia kweli, na ndio hayo yanaendeleaga makanisani. Mimi nimekuwa mzee wa kanisa, nimekuwa mchungaji. Sasa hivi mchungaji miaka 9. Na miaka 2 ya mchungaji msaidizi. Na miaka 29 30 ya kuwa mzee wa kanisa. Ninajua. Yaani watu wasiinuliwe tu unaanza kupuuzia mambo ya Mungu. No, no, no. Nasema no. Kasome Yoashi, kamsome vizuri Yoashi. Kasome mwisho wake ulikuwa mbaya. Huyu ambaye ametetewa akiwa hata hajijui. Leo anakuja kuishia anaua manabii wa Bwana, anaua kuhani wa Bwana. Kweli. Serious. Kisa wamemshauri tu wahuni. Wewe nani anakushauri wewe maisha yako? Endekeza tu ushauri. Shoga haina shida. Wewe na uhusiano na hata wa mataifa, wewe twende tu. Twende kwenye disco, haina shida. Kwani tukinywa kabia kamoja hamna shida. Mimi kwanza nitakuwa sinywi, nitakuwa nakunywa koka. Nenda. Wewe tukikwambia imeandikwa wapi tusiungamanikane na wapagani. Sisemi uwachukie watu. Lakini nani anakuinfluence? Be sensitive. Ukiona unaanza kuigaiga vitabia vyake, huyo hakupeleki. Na ndio maana tunasema hata mchumba anayekupelekea kutenda dhambi achana naye. Muuni tu kama huni wengine. Wewe toka tu siku ya kwanza tugonoke. Siku ya kwanza tu. Umemkubalia sawa, niko tayari kwa mchumba. Wiki ijayo unaonaje tukikutana nani Eden? Ndio nawaambia. Mungu aliyekupa mchumba alafu unaharibu uchumba mwenyewe. Mwisho tu uje mimba. Mwisho sijui sasa alafu mchungaji naomba tu tubariki. Sawa, tutabariki, hamna shida. Yaani anza na Mungu, maliza na Mungu. That's what I'm telling you. Anza na Mungu, maliza na Mungu. Na ukifanya hivyo Mungu always, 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 always will fight your battles. Every battle that happens in your life, God will protect you. Ukimess up na Mungu, umemess up na destiny zako zote. Kamuulize Yoashi. Alitoka kifo kibaya, wamemuua maaskari wake mwenyewe, wale waliomlinda wakaja kumuua. Kisa kageukia kwa Baali tena, kamwacha Mungu wa Israeli. Si ulikula kiapo hiyo? Na wewe si ulikuapisha kiapo? Sema Mungu Baba, Mungu Baba, nakupokea wewe, wewe Bwana wa kuniokoa, amina, amina, amina. Na achana na dhambi zote, ndio, amina, amina. Ukigeuka tu siku mbili tatu umeanza. Ni wewe tu, ni wewe tu. Jamani, I'm serious. Na Mungu ameniambia nikuonye kabisa kwamba Yoashi uliyemwona kwa uzuri tukashangilia alimaliza vibaya. Tena alipewa destiny yake, lakini akamaliza vibaya. Na wewe destiny yako ulionayo, je, are you still connected to God? That's what I'm telling you this afternoon. Endelea kujiconnect na Mungu, na Mungu yeye hata kwa siri atakupigania vita vyako vyote. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Tukapate kuwa na marafiki wazuri, hao wanaotupeleka katika kuongezeka katika kiroho, sio wanaoturudisha nyuma kiroho. Wao naona nafanya biashara na bado hilo jamaa linakurudisha nyuma. Naona kazana nalo tu. Liambie kuanzia leo hata tunakokwenda sio kwenyewe. Afadhali mwanangu umecheka, nikicheka kizuri hicho. Wewe ushtuki tu. Kitu gani kinakushawishi? Nataka nikujue sana ili ni nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo ni. Nataka nikujue sana ili.